Msingi sana ambayo nitaka niongee na umma leo ni taarifa juu ya kituo chetu cha uwekezaji kuhama kutoka iliyokuwa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, kutakuwa na jina jipya watapewa baada ya neno uwekezaji kutoka, na sasa kwenda kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Na bahati pia tukapata waziri mpya ambaye yeye atashughulika na masuala ya uwekezaji peke yake, pamoja labda na majukumu mengine madogo ambayo atapewa. Hili kwetu sisi ni jambo kubwa ambalo tungependa sana umma uelewe, umma wa Tanzania kwa ujumla wake, lakini zaidi sana jamii ya wafanyabiashara na wawekezaji walioko Tanzania, ikiwa ni Watanzania na wasio Watanzania, na zaidi kwetu sisi ni statement kubwa kwenye jumuiya za kibiashara. Uamuzi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliofanya mwaka jana wa kuweza kuhamisha kituo kutoka kwenye Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, ambayo ni wizara, sio kwa Kiswahili tutasemaje, line ministry, kutoka zile wizara kuu ya ofisi ya Rais, makamu wa Rais na waziri mkuu, alafu chini zinafuata wizara zote ni line ministry, kwa jukumu letu la kuratibu masuala ya uwekezaji kwenye nchi, ambapo tunapaswa kushirikiana na kutolea miongozo masuala yote ya uwekezaji kwenye nchi kwa taasisi zote za serikali. Mheshimiwa Rais aliona kwamba kunakuwa na ugumu ikiwa ni kituo hiki kitabaki kwenye line ministry. Kwa hiyo ni vyema iwepo kwenye zile wizara za kwenye ofisi kuu ili ifanye jukumu hilo la kutoa miongozo, lakini pia kushirikiana na kujenga mfumo wa pamoja wa kupromote uwekezaji, lakini pia kufanikisha uwekezaji na taasisi zote za umma zilizokuwa kwenye kila wizara, na sio kufungwa kwenye wizara moja ambao utaratibu wake ulikuwa ni mgumu kidogo. Kwa hiyo sisi kama kituo cha uwekezaji na kama management, lakini zaidi sana bodi ya wakurugenzi imefurahi, imeshukuru sana na kuona kwamba Mheshimiwa Rais ametusaidia kwa kiasi kikubwa kutupeleka kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, ambako shughuli yake kubwa ofisi ya Waziri Mkuu ni kufanya uratibu wa shughuli za serikali. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu kama ndio mkuu wa ile ofisi ya Waziri Mkuu, yeye ndio msimamizi wa shughuli zote za serikali za kila wizara. Kwa hiyo ni statement kubwa sana ya kuonyesha commitment ya Mheshimiwa Rais kwa upande wa uwekezaji, ni namna gani ameipa kipaumbele eneo la uwekezaji, na kwamba uwekezaji wa mtu binafsi, uwekezaji wa makampuni, mashirika, lakini hata serikali yenyewe ni muhimu kwenye kujenga uchumi wetu. Na kwa namna hiyo ni matarajio yetu kwamba kutakuwa na response, kutakuwa na mrejesho au majibu ya uhakika kutoka upande wa pili, kwamba watakuwa wamepokea kwa vizuri zaidi na kwa kuamini kwamba Mheshimiwa Rais anatamani uwekezaji uongezeke, kila mtu awe mwekezaji kwenye nchi hii, na kama kuna mtu yoyote huko nje aje na mitaji yake aweze kuwekeza hapa kwetu na kuweza kushirikiana na sisi. Lakini sio tu hilo, Mheshimiwa Rais baada ya kufanya mabadiliko ya nafasi ya kituo cha uwekezaji kutoka wizarani, Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, kwenda ofisi ya Waziri Mkuu, aliamua kumteua waziri maalum atakayeshughulikia uwekezaji peke yake. Sababu mwanzoni kabla hapo ilikuwa ni Mheshimiwa Jenista Mhagama akiwa na jukumu lake la kazi, ajira, walemavu, sera, uratibu, bunge, alikuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaona amtafute waziri Ambaye ana uzoefu, alishawahi kuwa naibu waziri, alishakuwa mtumishi wa umma kama mwanasheria, ameshakuwa naibu waziri, ameshakuwa waziri, ni mzoefu na pia amekaa kwenye maeneo ambayo chachu ya uwekezaji anaijua vizuri. Amteue kuwa waziri atakayesimamia masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo sio tu kuihamisha TIC kwenda ofisi ya waziri mkuu, lakini pia akatafuta waziri maalum anayeshughulikia uwekezaji. Kwa hiyo nategemea hiyo pia iwe ni hatua kubwa zaidi watu kuiona, hasa kwa wale watu ambao walikuwa bado hawajajua dhamira ya Mheshimiwa Rais, kuiona hiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kutaka uwekezaji uwe ukue kwa wingi. Na kwa watu ambao walikuwepo jana kwenye mjadala wa wito wangu mimi ni kwamba taasisi za serikali, wanasema kazi ya kiongozi ni kuonyesha dira. Kitendo alichokifanya Mheshimiwa Rais kuipeleka taasisi ya TIC ofisi ya waziri mkuu, akamteua waziri maalum kwa ajili ya masuala ya uwekezaji, lakini pia katibu mkuu, kwangu mimi inatosha. Yaani rais amefanya vya kutosha. Sisi taasisi za serikali, sisi mamlaka za serikali, sisi wizara za kiserikali, ni jukumu letu sasa kuyafanya ya kwetu. Sio jukumu la tena Mheshimiwa Rais asikie kwamba pamoja na juhudi zote alizozifanya bado kuna kero ambazo zinatokea. Pamoja na commitment kubwa aliyoonyesha kwa wawekezaji, bado wawekezaji hawana fursa ya kuwekeza kwenye nchi yetu. Bado Watanzania wengi wanasumbuliwa kwenye maeneo ambayo wanataka kufanya biashara na uwekezaji. Lakini pia kuamini kwamba ni kupitia uwekezaji ndio tunajenga tax base, ndio tunajenga msingi mkubwa zaidi wa walipa kodi, ili kodi ikusanywe nyingi zaidi, tuweze kuihudumia bajeti yetu kwa asilimia mpaka 100. Lakini pia tukuze biashara.